Chizi hata nyumbani.
Wewe simu yangu ya mchele. Ana nini shemeji yako? Kuna nini leo hapa? Mbona sielewi? Savimbi. Hebu kuwa mkweli. Kuna nini hapa? Mbona sielewi? Hii tabia imetoa wapi shemeji yako ya kupora na simu, anang'ang'ania simu? Yaani anavutana na mimi. What kind of nonsense ambayo inatokea kwenye nyumba yangu leo?
Kaka, mimi sijui unavyomuuliza ni tatizo. Huyo ni mkeo, mfuate ukamuulize mwenyewe.
Kamuulize mwenyewe, si ndio? Ina maana wewe hujui kitu. Wewe unakaa na shemeji yako hapa nyumbani. Ina maana hujui chochote?
Hata kama anashinda naye, lakini huyo ni mtu mzima. Wewe muulize kwa nini ameshika simu. Mimi sijui chochote kinachoendelea, sijui amepatwa na nini.
Rachel! Rachel!
Umenifanya chizi hata nyumbani wananishangaa. Kwako nimesizi, moyo wangu unakupa, maana hisia zangu zimekuchagua wewe. Basi niite moyo, nidekeze asilani, niishi nawe milele, yani forever, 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 mimi na wewe forever, yani forever, yani forever, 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 mimi na wewe forever.
Sitotamani kuona chozi la mke wangu, kwa sababu mbingu pekee niliyonayo katika dunia hii ni nyumbani kwangu.
Oh.
Mke wangu ndio ananipa furaha mimi. Sasa kunapokuwa kuna purukushani, kuvutana kuvutana, kama vile inakuwa kama jehanamu. Sasa sitofurahia ndoa yangu.
Lakini mume wangu, mimi nilifanya hiyo yote kuepusha ugomvi baina yeye na shemeji. Ndio maana nikaamua, ndio maana nikachukua simu nikatoka nayo nje.
Kuepusha ugomvi kivipi sasa?
Wakati walipokuwa hauko, shemeji aliamka ghafla na kuchukua nguo zake akaja akamwaga sebuleni, akawa anapanga nguo kuonyesha kuwa anataka zake kuondoka. Sasa ile harakati alipokuwa panga zile nguo, mimi hii simu si ulikuwa umeacha juu ya meza. Bahati mbaya hapo chini ilikuwa kuna bakuli la maji, hii simu ikadondoka ndani ya maji. Sasa ndio maana mimi pale ulipokuwa umechukua hii simu yako nikakunyang'anya nikatoka nayo nje. Maanake sikutaka kukuambia. Ili nipeleke kwa fundi nikurejeshee mwenyewe simu yako.
Kwa maana umefanya kwa ajili ya kuniepusha mimi na mdogo wangu usimkasirikie, si ndio?
Ndio.
Lakini mke wangu, simu ni vitu vya kupita tu. Umeona, utanunua nyingine.
Lakini simu yako na vitu vyako vingi vya maana.
Furaha yako ndio vitu vingi kwenye maisha yangu. Nakupenda mke wangu, sitaki uwe na wasiwasi, huzuni wala stress.
Sawa, nimekuelewa. Nakupenda pia.
Kama hiyo baby.
Kwa umenisamehe?
Nimekusamehe kabisa kwa moyo mweupe.
Kweli. Twende basi.
Wow.
Twende sisi tukaenjoy asali yetu.
Sasa twende basi angalau kapike chakula tuweze kukula, si ndio? Love you baby.
Love you.
Mwah. Let's go.
Umenifanya chizi hata nyumbani wananishangaa. Kwako nimesizi, moyo wangu unakupa.
Kuchagua wewe, basi niite moyo, nidekeze asilani, niishi nawe milele, yani forever, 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 mimi na wewe forever, yani forever, yani forever, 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 mimi
Ah, ni wewe tena bana rafiki yangu. Uko salama?
Salama, tumekutana tena.
na wewe
Ah, salama sana. Vipi home?
Ah, inshallah Mungu ni mwema. Sawa. Sasa nataka kuna sehemu nipeleke hivi.
Ndio.
Bei zako si zile zile 100 100 tu.
Yes, unaelewa bana rafiki yangu. Lakini sasa leo nataka nikufanyie surprise hapa.
Ehe.
Mimi sitakulipisha.
Ehe. Surprise gani hiyo?
Kwa sababu kuna jambo langu ndio nataka nikujie. So sitakulipisha, bora nikuzungushe. Twende kwa mzunguko wako alafu tutafute mahali tukae tuongee.
Nakwambia yule mume wangu yaani adhania alikuwa ni ataniweza. Angalia sasa, simu imetoka nayo nje, jua simu imeharibika, imeingia kwa maji. Hebu nikuoneshe venye tumemcheza. Ona sasa.
Yeah. Sasa hizo acha ziache hivyo hivyo, hata usifute.
Ah, ah.
Hizo zitakuwa kumbukumbu zetu hizo za mission. Bosi umemwambia simu imeharibika.
Yaani namwambia simu imeharibika.
Sasa ziache zibaki kama kumbukumbu.
Lakini sijui yule mume wangu ni mtu wa akili.
Hamna, haizi kuwa na akili kukushinda. Kama umeweza kutoka na simu hapo na ukamwelewesha simu imeharibika na amekuelewa.
Ah, una sema pale tu yani aliniachia, lakini angeamua kunipa mabao hata ningemwachia. Ili aweza kuja hapa aseme nimpatie ipeleke kwa fundi.
Ah, uongo, hamna, haizi fikiria kitu kama hicho. Kama ashasema atanunua simu mpya, hii tayari ashasahau.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachotakiwa hapo usifute hizo video, hizo zitakuwa kama kumbukumbu za mission.
Ah,
Unajua vitu vyenyewe hivi.
lakini yule mume wangu ajua haizi kitu chochote, ni kitambi tu cha bure. Anifikishe popote.
Acha kunisifia sana basi.
Anakwambia shemu wewe ni fundi. Yule kakako tu nilimpenda sababu ya uzuri.
Sawa, mimi niko hapa.
Mm.
Nitakufikisha mpaka upite kwenye unataka.
Ah, kweli. Ndio maana nakupendaga.
Basi sawa, hamna shida. Wewe nipeleke, alafu tukisharudi tutazungumza hilo jambo.
Sawa sawa.
Wewe
Temptation, oh temptation, unavunja moyo kwa viboko vya passion. Temptation, hiyo ni shida yangu,
Ah, sio watoto mko wapi?
Usijali.
Mm.
Ishafika wakati maalum.
usimshawishi mdogo wangu.
Nasema sasa ndio wakati sasa.
Sasa ndio wakati sahihi. Na nishafika na nimefika na nimefika tena.
Yaani na mimi nakwambia chena kwa hivi. Naweza jutia kwa dunia.
Sawa, ila na wewe nawe si kidogo.
Ah, kweli.
Umenivuruga akili mtoto.
Ah, acha kuniongopea naye.
Ukweli, kwa nini nikudanganya sasa?
Mm. Sawa, sasa sema nikuandalie nini? Mm.
Mimi niandalie chochote tu. Chenye unaona wewe kwako ni sawa, mimi sina shida nacho.
Sasa kuna kweli kitu cha chochote.
Chenye wewe unaona kwako ni sawa yani. Chenye wewe unadhani mimi nikipata nitatosheka na kila kitu kitakuwa sawa, mimi sina shida.
Kwa hata kinyesi pia kwako ni sawa.
Sasa hayo mengine hayo. Unaweza kula hiyo.
Asema umesema chochote.
Hayo mengine sasa.
Eh.
Tuseme mambo ya kula.
Mm.
Wewe andaa chochote tu mimi nitakula.
Hata sijisikia hata kuamka hapa.
Kwa nini sasa?
Ah, natamani tuendelee tu na ile michezo.
Au usijali, mimi si nipo bado.
Sasa hata sijui wakati wote ulikuwa wapi. Mm.
Tuseme tumshukuru Mungu. Kakangu alikuja akanichukua.
Mm. Mm.
Okay, cha kwanza nafurahi umesema ulivyoniona tumeona kabisa mtu ambaye tunaweza tukashirikiana kwenye mambo mawili matatu na ukanishirikisha mambo yako ya siri, si ndio?
Hivyo kabisa.
Sasa hebu niambie kitu gani ambacho kimekufanya uniite hapa, huwezi kunihadisia hicho ambacho unakihisi kama kabisa mimi nitaweza kukusaidia.
Okay, kwanza pole kama nitakuwa nimetumia muda wako. Siku ya kwanza ile kukuona nilitamani tukae mahali kama hivi nikwambie jambo langu, kwa sababu Kumbuka si binadamu wote ambao utakutana nao na uambie mambo yao yako ya siri, lakini nimekuja gundua kwamba wewe ni mtu ambaye damu zetu zimelingana, alafu tena mstaarabu sana, so nikaomba pia nipate nafasi kama hii ya leo nikwambie jambo langu. Hivyo basi mimi si mwenyeji sana katika mji huu, lakini hata hivyo si mgeni sana, na maana nimekutana na mwanamke, nimekuwa na mwanamke katika mahusiano ni muda kidogo sasa. Mwanamke huyu ana mimba yangu hata sasa hivi, mimba yenyewe na kama miezi 3 kama sijakosea, lakini mwanamke mwenyewe aliwahi niazisia kusema kwamba ana mumewe. Nilikuwa nikimpigia simu muda sasa simpati kwa simu, na nashindwa jinsi nitakavyompata mwanamke huyu, kwa sababu kitamaduni na kimila yetu si vizuri kuacha damu yako nje kule ikihangaika. So kwa maana kwamba kama nikikupata wewe, pengine labda utakuwa mwenyeji, utaweza kusaidia na kumtafutia huyu mwanamke ili niweze onana naye nijue nini hasa ambao kinafanya awe mbali na mimi.
Okay. Utakachofanya wewe nipatie namba yake ya simu, mimi nitatumia watu wangu ambao nawafahamu, labda tuweze kumtrack au kujua tu wapi anaweza kupatikana. Then baada ya hapo, kama nitampata nitakupigia simu, utakuja. Hebu nitaje namba yake.
Acha nikuwekee.
Wewe nitajie tu hapo.
Okay. 07888 52 533.
Hebu rudisha nikuitaja.
07888 53 33.
Okay.
Vipi?
Una picha yake labda?
Ndiyo, picha zake zipo nyingi sana. Unaweza tazama tu hizo hapa. Vipi? Unamfahamu?
Sioni nashtuka kidogo. Actually simjui ila nitamjua tu. As long as namba yake umeshanipa na picha yake naijua. Get ready. Nitaku flash au nitakutumia message, njoo nyumba fulani sehemu fulani ambapo atakuwa nimempata na najua nakaa hapo, si ndio?
Basi sawa, ukifanya hivyo mimi naona utakuwa umenisaidia sana. Utakuwa umenisaidia sana ndugu yangu.
Okay, sawa.
Okay, asante sana. Ilikuwa ni hayo tu. Nimeshukuru sana kwa muda wako.
Asante. Asante kwa kinywaji pia.
Haya, sawa, shukrani. Karibu.
Oh, oh, oh. Pale kwa mlango wa roho naona kivuli umebeba moto, lakini si wa kuzimia. Unapoketi chini, nafsi yangu inafifia.
Asante. Za hapa.
Salama tu, sio utaka.
Punguza tamaa na kusi.
Sawa. Yangu. Njaa inaniuma, chakula kipo.
Basi sijapika mume wangu. Nilikuwa naangalia movie na shemeji, movie imetunogewa kuna. Changa kupikia basi.
Mimi nafika nyumbani njaa inaniuma. Unaniambia uko umenogewa, unaangalia movie na shemeji yako. Are you serious?
Sasa lakini mume wangu, si mtu pia naupitiwa. Hata sikujua karudi saizi.
Usipike kwanza, nahitaji tufanye mazungumzo.
Mbona unasema umeingia kwa
Moyo wavuja damu
Tuzungumze kwanza, alafu tutaenda kupika.
sawa, shasema.
tena kwa piko,
Sawa, mimi niko ndani.
nani atasikia huu moyo wa mti mkavu?
Okay. Unajua
Leo mke wangu siko sawa kiakili, fikra, saikolojia yangu kwa leo haiko sawa kabisa, na kile ambacho tunakwenda kuzungumza yawezekana complete kika destroy siku yangu ya leo. Nataka tuzungumze kuhusu hii mimba, mimba yetu, hata ni huyu mtoto wetu aliye tumboni. Babe, do you remember the last time we had a sex?
Mbona niuliza hivyo sasa?
Kwa sababu kile nakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe kufanya tendo ni miezi 3 iliyopita, na hii mimba umesema ni muda gani?
Sasa chenye wamaanisha hii mimba si ya kwako, si ndio? Hii mimba ni ya miezi 2.
Miezi 2.
Ndio.
I remember ulisema hicho kitu. Na last time tumefanya mapenzi mimi na wewe ni miezi 3 iliyopita.
Sasa chenye nataka umaanishe, so sema sasa chenye wamaanisha hii mimba si ya kwako, si ndio?
Mbona umeenda mbali sana kwamba hii mimba sio ya kwangu? You are sure kile ambacho unakiwaza mimi ndicho kilicho sahihi?
Ni venye ongea wasema miezi 3 huja kutana na mimi kimwili. Sasa hii mimba iwe ni ya nani? Na wewe ndo mume wangu, na wewe kitanda kimoja.
Yaani what kind of stupid man ambaye anataka kubali hichi?
Mimi najua unipendi.
Miezi 3 hatujafanya tendo na wewe, halafu unaniambia una mimba miezi 2.
Si shida.
Yaani how do you expect mimi nikubali kirahisi rahisi hivyo?
Sasa hii mimba iko ni ya nani kasi yako?
You tell me, ya nani hiyo?
Niambie wewe kama unajua babake, niambie sasa. Mimi najua unipendi. Nipe talaka yangu nijiondokee mimi. Kwa tusijaua. Mimi yani nadhania umeniambia una kitu cha maana nataka uongee, alafu unaniambia tu pumbavu mtupu eti mimba ni ya nani? Miezi 3. Ya sawa, miezi 3 imepita.
Huko nyuma.
Huko nyuma nilikuwa nikilala na nani?
Sikiliza, not point yangu. Mimi nasema hivi. Miezi 2 iliyopita ukasema kwamba una mchango, sijui tumbo linakusumbua, siku zako zimebadilika ratiba, unabidi mfululizo. Kila napotaka kukugusa no, kila napotaka kutouch, defense mechanism always you are there. Miezi 3 sijapata tendo. Leo hii mke wangu ana mimba ya miezi 2, hapo do you expect mimi nikubali hicho kitu?
Kama unataka tendo sema, lakini yani usiketi yani kuongea vitu vingi, usizunguke zunguke. Kama unataka tendo sema. Mimi najua ni tamani tu. Sema tu kuongea ndo ashindwe. Mimi ni wako. Twende basi. Mbona sawa nizuia?
Right. Nimekuja nikiwa na muda wa kuzungumza na wewe ili tupate solution na hichi kitu ambacho mimi nakiwaza kichwani hakijatoka, sijui kimestiki kwenye kichwa changu. Sio hii kitu sitaki sasa.
Sasa uona sasa hii wakataa. Na ulikuwa ukiongea ukizunguka zunguka miezi 3, oh mimba. Sasa nakwambia twende. Hautaki. Then
Naomba kapike chakula.
sikujua kaa ndoa za kiti. Okay. Bye.
Moyo wavuja damu tena kwa pigo, nani atasikia huu moyo wa mti mkavu, mawe ya kila
Inasababisha mpaka nanunua simu mpya. Huyo pumbavu.
si ajabu Lakini moyo
Dogo.
umenyamaza tu. Moyo wavuja damu, hauna dawa. Nani ataponya? Nani atakavia? Moyo wavuja damu, tena bila sauti, kwa machozi, kwa maumivu.
Ah, huyu ndio mke wangu. Asante sana brother, asante sana kwa kunisaidia. Kwa kweli sikuamini, nimekupa kazi siku moja tu na umeifanyia kwa uweledi. Asante sana.
Ngoja. Huyu ndio mwanamke ambaye umenitia mimi.
Ndio huyu huyu kabisa, alafu yule ndo bwanake aliyekuwa akiniambia, ndio huyu huyu kabisa,
Yaani yule kule ndio bwana yake aliyekuwa anakuambia kwamba ana mume wake.
ndio huyu kabisa brother. Asante sana, asante sana kwa kunisaidia, asante sana.
Naona kivuli, umebeba moto,
Hebu sikiza, kaa kwa tuzungumze vizuri.
lakini si wa kuzimia. Unapoketi chini, nafsi yangu inafifia. Punguza tamaa na kusihi sasa, mapenzi yako kama sumu yanazungusha. Temptation, oh temptation, unavunja.
Hello ladies and gentlemen, kwa mara nyingine tena BAISA MHELA nakuja mbele yenu nikitaka kuwashirikisha kidogo kuhusu hii movie yetu. Okay, ngoja nikuulize kitu. Vipi kama maamuzi yako leo unayoyafanya kwa mpenzi wako au kwa rafiki yako au kwa ndugu yako yoyote ambaye amekukosea kama hivi? Tambua kitu kimoja, maamuzi unayofanya leo ndio mfano wa mtu mwingine mbeleni au kesho tu au leo hiyo hiyo kufanya maamuzi kama hayo, kwa kuwa wewe umekuwa mfano wa kuigwa kwenye maamuzi uliyoyafanya. Vipi kama ningeamua kumuua mdogo wangu? Kuna mtu mwingine angeiga kwamba maamuzi ya kumuua mdogo wako anapokuuzi kwenye extent level kama hii ni haya anayoyaonyesha Baisa. Let me tell you, forgiveness is a very minor thing, lakini pale utakaposamehe ndipo watu wengine tutakapojifunza kwamba unapokosewa hata moyo ukaloa damu kiasi gani, kumbuka kusamehe, kama Bible inavyosema, samehe 7 mara 70. Thank you for your time, thank you for watching, na huu ndo mwisho wetu. Kama mnahitaji kuendelea, you can say and we can do. Thank you so much.
Temptation, oh temptation, unavunja moyo kwa viboko vya passion. Temptation, hiyo ni shida yangu, usimshawishi mdogo wangu